Rasmi patanisho. Kwa hivyo ningependa tumpigie huyu mwanadada ambaye anaitwa Valin. Tayari ilikuwa ametueleza kwamba amekosana na shangazi. Kwa hivyo naomba Valin, mahali ulipo, hebu shika simu yetu ili tuzungumze na tuone vile tunakusaidia patanisho asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba Valin aweze kushika simu yetu ili tuzungumze. Kuna baadhi ya mashabiki naona wanatuma comments kwa TikTok, wanasema hawaoni kama kuna makosa hapa. Hello.
Hello.
Valin, habari gani?
Nzuri.
Umeweka simu yako speaker?
Eh,
Hebu toa speaker ili tukusikie vizuri. Weka simu kwa sikio.
nimetoa.
Umetoa eh?
Yeah.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na shangazi.
Sasa mimi nilikuwa naishi huko kwa shangazi yangu last year January. Alafu tukapatana na in-law yake, wa mamake mdogo.
In-law wa mamake mdogo huyu ni
Yaani father in law alikuwa na wake wawili. Sasa yule mzee wa anti ni wa mama mkubwa, alafu huyo aliyenipa ujauzito ni wa mama mdogo.
oh, mama mdogo ehe. Yaani ni jamaa ambaye amezaliwa kwa boma la pili ama nyumba ya pili kwa hii boma.
Eh, nyumba ya pili. Alafu akanipa ujauzito mwezi wa nne. Nikatoka hapo nikaenda kutafuta kazi, nikakaa huko kwa kazi, akakuja kwa kazi kuona kama kuhakikisha kama ukweli niko na ujauzito. Alipopata niko na ujauzito akanigombeza, akanigombeza, alafu yeye akaenda zake. So mi kumpigia simu hakuwa anashika hadi saa hii. Sasa mi naogopa nitafanya aje. Nilikuwa nataka tu nirejeshe uhusiano na yeye juu saa hii sina mama na yeye ndo anaweza nisaidia tu kama mama.
Okay, na tayari umejifungua?
Eh, nilijifungua last year November.
Na huyu jamaa anashughulikia mtoto?
Eh, tunaishi na yeye.
Oh, mnaishi naye, kwa hivyo sasa ni kama amekuoa rasmi.
Eh,
Lakini anti yako hakupendelea hii.
eh, hakupenda.
Na alikuwa anakuambia ni kwa nini?
Sasa before nipate mimba alikuwa ananiambia kwa anti hakunanga huko. Sasa venye nilikuja kupata ujauzito akaanza kuleta shida. Sasa hapo ndo sielewi. Eh.
Lakini unajua hata ingawa ishafanyika, lakini unajua kijamii wanaiangalia ni kama umeolewa na uncle yako, kwa sababu bwana, hata ingawa unasema hii ni nyumba ndogo, lakini kumbuka bwana ya shangazi yako huyu ni kama uncle yako, ama namna gani? Ama ulielewa namna gani? Kwa sababu huyu ni ndugu ya bwana ya shangazi yako.
Eh.
Wewe hukuionelea hivyo?
Unajua sasa Gidi, vitu zilisha happen, hakuna venye tunaweza nini.
Isha happen. Makosa ishatokea. Huwezi badilisha eh.
Hadi mtoto alishapatikana, sasa tutafanya aje? Nilikuwa nataka tu kupatanisha naye at least turejeshe uhusiano na yeye.
Akusamee tu kwa ile kosa ambalo lilishatokea eh. Okay, haya nakuelewa. Wacha nijaribu kumpigia ili muweze kuongea na muone vile mtaweza. Na umejaribu kutumia njia nyingine, labda kuongea na mtu wa karibu, mama mzazi, mama yako ama wengine?
Niliongea na kazini yangu ambaye ni mtoto wake, akaniambia tu nimpeleke patanisho, maybe tunaweza ongea, akanisamehe.
Kwa hivyo hujatumia njia nyingine, wewe umeleta tu patanisho direct.
Alafu hadi nilijaribu baba yangu akamuongelesha, lakini ile vizuri hawakuwa wanaongea ile ile ya ndani kama sister na brother. Eh,
Na au pia wanajua kilichotokea.
eh, wanajua.
Kila mtu anajua.
Eh,
Okay, kwa hivyo si jambo ambalo tumeficha.
hapana, kila mtu anajua.
Na kila mtu amekubali vile ilivyo.
Eh,
Okay, shangazi yako tu ndio baada amekasirika.
eh.
Haya.
Basi shikilia hapo kidogo tumtafute shangazi, eh?
Sawa.
Aya, usikate simu.
Unajua mimi hata niko confused. Manake sioni uhusiano hapo.
Huoni uhusiano namna gani?
Sioni, yani si, ama mimi ndio sijaelewa.
Ebu jaribu kueleza nikueleze.
Manake huu ni anti yake. Nani amempachika huyu mwanadada mimba?
Ni jamaa ambaye anatoka kwa nyumba ya pili kwa hii boma.
Kwa boma gani? Ya anti?
Ya boma ya anti.
Mali anti yani
Mzee wa hii boma ako na wake wawili, si ndio? Ako na wake wawili.
Mzee wa boma gani? Ya hii ya anti?
Ya hii ya anti. Ako na nyumba mbili. Sasa huyu anti ameolewa kwa nyumba ya kwanza. Na jamaa na bwana ambaye bwanake anatoka kwa nyumba ya kwanza.
Ambaye ni uncle ya huyu mwanadada.
Ambaye ni kama uncle ya huyu mwanadada. Kwa sababu si yule ni shangazi. Sasa hii nyumba ya pili ndio kuna kijana mwingine ambaye anaita yule bwana wa shangazi kama brother. Lakini ni brother, ni brother kwa sababu ako kwa nyumba ya pili. Step brother tuseme. Sasa huyu kwa hii nyumba ya pili, huyo ndugu ndiye amepachika huyo msichana mimba na anaishi na yeye ni kama amemuoa. Unaelewa?
Mimi sioni uhusiano bado, si.
Hakuna. Anyway, wacha tumpigie kwanza ili tusikie mambo itakuwa vipi, alafu tutaizungumzia. Endelea na patanisho ambapo mwanadada angependa kurejesha uhusiano kati yake na anti ambaye amemkasirikia kwa sababu ameamua kuolewa kwa boma moja. Yaani bwana Mle, ukitaka kuelewa hii kesi vizuri, kwa sababu unasema bado uelewi, ni kama msichana mama na msichana waolewe kwa boma moja. Naelewa? Kwa sababu hapo ndio labda kuna unaweza ielewa vizuri. Ni kama msichana na mtoto wake waolewe kwa boma moja. Unaelewa? Kwa sababu ni shangazi yake, huyu ni dadake babake. Sasa si ameenda kaolewa kule. Sasa huyu ameenda kumtembelea kule. Sasa hii boma, hii nyumba ya pili ndio kuna kijana pale. Huyu kijana amechukua huyu msichana. Sasa unajua anti labda anasikia vibaya, nitaolewaje kwa boma moja na mtoto wangu? Unaelewa? Hapo ndio sasa kuna kizungumkuti, eh? Hata wengine wanasema haoni kama kuna shida yote hapo. Lakini yule anti anashangaa, mimi nimeolewa kwa hii boma, alafu tena msichana wangu ambaye namuita msichana wangu ambaye ananiita anti pia naolewa kwa hii boma yangu. Itakuwaje hapo?
Sioni blood relationship.
Hakuna blood relationship,
There is not.
Ni ile tu dhana, ile tu dhana, Lakini wengi watakuwa naizungumzia baadaye.
Ile dhana, yes.
Haya, wacha tupigie anti tusikie anasemaje.
Please enter your password.
Ili tuone kama kuna kesi hapa. Naomba
Thank you.
aweze kumuomba msamaha.
Kuna jamaa ananiambia Gidi, ambia go simple language. Mama hawezi oleka na mtoto wake kwa boma moja.
Yeah, si hivyo ndo nimejaribu kukueleza. Hivyo ndo nimejaribu kukueleza. Kwa sababu wewe ilikuwa inabaki sasa nikuchoree diagram.
Hello.
Hello, habari gani?
Mzuri.
Naongea na Auntie Rael. Habari ya leo.
Mzuri.
Mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo. Kuna msichana ametutumia SMS hapa anasema alikukosea na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Ni huyu msichana ambaye anaitwa Valin, unamfahamu?
Namfahamu, hata sitaki kuongea na yeye. Sitaki na sitaki na sitaki.
Ai, kwa nini auntie? Alikukosea sana.
Huyu mtoto ni mjinga sana. Mimi nimeoleka kwa poma, mimi ndio mkubwa kwa hiyo poma. Sasa kwa nyumba kubwa. Na nyumba ndogo ameenda kwa kijana, yeye ndiye last born. Na mimi niliongea hata wa walikuwa wa hai. Akasema sitaki huyu mtoto hapa. Nikamtoa hapa. Kaleta malafu. Hapa ni kufanya kazi. Kumbe walipigiananga simu. Na sisi hata ametoka huko kwa kazi, ameenda amepata mimba, amezaa mtoto. Ananiambia nini? Mimi nimsamehe. Siwezi kumsamehe hadi kitoko. Nikaambia baba yake, baba yake tena aliniambia ati alimwambia nitachukua huyo fasta nimpepe nimpika chini. Ananiomba mimi kwa Radio Jambo mimi msamaha. Sitaki kumsamehe kwa Radio Jambo. Akuje nyumbani. Tena niliambia baba yake akuje huko nyumbani.
Mtoto yake akuje akwambie nataka kuomba msamaha.
Mm.
Wewe mwenyewe unipikie simu, ndugu yake anipikie simu. Akinipikia simu mimi nitaenda. Siwezi kumsamaha kwa Radio Jambo.
Mm.
Aliombanga namba yangu tena anipeleke kwa Radio Jambo. Huyo mtoto mjinga sana. Tena sitaki anipikie simu. Kwa nini hakupiga simu niongee na yeye? Amenipeleka kwa Radio Jambo. Tuone kwa nyumba moja watoto yani sasa ng'ombe ilitoka wapi ikaenda nyumbani? Tena ilitoka wapi tena iende nyumbani? Hiyo kweli ni vizuri.
Hapo hapo.
Huyo mtoto mjinga sana.
Okay, lakini anti, nilikuwa naomba tu kwa sababu ishatendeka, labda ujaribu tu kumwelewa, kwa sababu najua huyu ni mtoto mdogo miaka 21, na labda wakati alikuwa anafanya hayo mambo hakuwa anajielewa, eh? Ni mtoto mdogo.
Huyu mtoto asikiangi.
Mm.
Huyu mtoto alikataa kusoma.
Mm.
Akatoka nyumbani akakuja hapa. Tukakaa na yeye. Nikamwambia utulie tu ukaa hapa.
Mm.
Alafu kaka yake alikuwa apata atakufa. Nikaenda nyumbani, mtoto ako nyumbani. Oh, ako nyumbani. Mama akasema wache tu akae huko. Sasa kukaa huko tena akaanza maneno yenye alikuwa anafanya nyumbani.
Mm. Mm.
Nitamsamehe mpaka lini? Siwezi kumsamehe saa hapa. Sitaongea na yeye. Twende nyumbani. Kama ananisikia aende nyumbani kwa sababu ako kwa boma yangu.
Mm. Mm.
Nimeoleka kwa boma yangu. Aende nyumbani aniambie maneno yake yenye anataka.
Mm.
Siwezi kumsamehe tena, sitaki.
We.
Sitaki hadi kusikia sauti yake, sitaki.
Mm. Okay. Haya, Mama Rael, nakuelewa na pole sana kwa haya mambo yote ambayo umepitia. Okay, Valin,
Yes.
ulikasirisha sana auntie.
Najua nilimkasirisha lakini naomba tu anisamehe.
Mm. Umesikia vile anaongea na ukali.
Yeye anakuanga tu mkali hivyo. At least muongeleshe tu aki nimwombe tu msamaha anisamehe.
Ametuambia hataki kusikia sauti yako na hata sasa hivi ameshakata simu.
Oh.
Lakini kile ambacho amesema ambao nafikiri kwamba ni muhimu, amesema kama mnaweza enda kuongelea hii mambo nyumbani. Kwa sababu amesisitiza kwamba aende nyumbani ili muongelee hiyo mambo kama unataka msamaha. Lakini
Hawezi kuja. Babangu alijaribu kumwita lakini alikataa. Hawezi kuja aki.
Kwa hivyo yeye anataka tu uondoke kwa hiyo boma.
Hajawahi niambia nitoke, lakini sasa nimekuwa nataka tu nijue msimamo wake, aniambie tu ni hivi na hivi na hivi. Sasa yeye kama anakuwa mkali hivyo, nitajua aje nini anataka?
Mm. No, kitu inamuuma na tulizungumzia hii mambo. Kitu inamuuma ni kwamba mmeolewa kwa boma moja. Hiyo ndio kitu inamuuma. Umesikia hata ametoa mfano, anasema itakuwaje ng'ombe zimeletwa ya kumuoza alafu tena zinarudi kwao kwenyu. Unaelewa? Ametoa mfano ambao inamuuma sana. Kwa sababu si ameolewa kwa hii boma. Si ng'ombe zimeletwa. Wewe siku ile utakuwa unaolewa, inamaanisha ng'ombe zitakuwa zinarudishwa tena. Hiyo ndio kitu amejaribu kueleza hapo, na hiyo ndio kitu inaonekana inamuuma. Lakini usiwe na wasiwasi, nafikiri kwamba ataweza kutulia. Kile ambacho naomba, kama inawezekana, ujaribu tena kama mnaweza peleka hii kesi nyumbani. Kwa sasa amekasirika. So umesikia vile ameongea? Mpaka anasema awezi na awezi na awezi. Unajua mpaka hata naogopa kumpigia simu tena. Acha niangalie kama nina time. Ghost, hata nikijaribu kumpigia tena atatuambia nini?
Hapana, hapana, don't call.
Nimwache tu.
Wachana na anti atulie.
Amekasirika.
Amekasirika, ameghadhabishwa sana. Yes.
Kwa hivyo mwanadada, ningependa kupatiwa na jambo kupatia ushauri. Uende ikawa utapata ushauri nzuri kutoka kwa mashabiki ambao wanatusikiza. Lakini wewe ningependa utulie, usiwe na wasiwasi. Haya ni mambo ambayo hufanyika, haya ni mambo ambayo hutendeka, na huenda utaweza kupata usaidizi hivi karibuni, eh?
Sawa.
Unalia, usilie tafadhali.
Usilie, usilie tafadhali. Na huyu jamaa naye anasema nakupenda na anakutambua kama mke wake
Eh.
na anakusaidia.
Eh.
Okay. Ikiwa ni mtu ambaye anasaidia, usiwe na wasiwasi, uhusiano wako na anti itaweza kutatuliwa kijamii. Kwa hivyo wacha tupatie na jambo nafasi kupatia ushauri, eh?
Oh.
Ikiwa labda kuna jambo ambalo ungependa kuambia anti yako, labda amefungua redio na hataki kuongea na yeye kwa sasa, ni nini ungependa kumwambia ili utoe kwa roho yako? Kwa sababu huenda kuna kitu unataka kumwambia. Hebu mwambie sasa hivi ili uweze kutulia.
Anti yangu Rael, mi nakuomba tu msamaha kwa yale yalitendeka, ukaweze kunisamehe na kutambua kama wewe ndo mama yangu. Nimekuwa nikiishi na wewe, umekuwa ukinisaidia. Yale ambayo yalitokea yalishatendeka, naomba tu nisamehe, haitawahi fanyika tena. Ni hayo tu.
Ni hayo tu. Okay. Pole sana, pole sana mwanadada. Wacha tupatie wanajambo kupatia ushauri, sawa?
Sawa.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tulia, yote yatakuwa sawa, sawa?
Sawa.
Asante. Okay, sasa umeelewa the gravity ya hii kesi bwana Mle. Ulikuwa unaelewa. Mwanadada huyu shangazi, kile ambacho imemkasirisha ni kwamba huyu msichana ameolewa kwa boma ambapo ameolewa. Eh? Anaona ni kama ataolewaje na mtoto wake kwa boma moja. Eh? Umesikia ametoa mfano. Ng'ombe zimeletwa kwa sababu ameozwa pale. Ule kijana pia wakati atakuwa atakuoa, zile ng'ombe zinarudi tena.
Zitarudi sijaelewa hapo kwa kurudi.
Ni mfano tu, anajaribu kukutoa mfano.
Nasema hata kama ni mfano, ng'ombe zitarudi aje ama ni ng'ombe zitaletwa tena mara ya pili kwa kina anti, kwa sababu sio msichana ni kwa kina anti. Anti alipokuwa anaozwa, si yeye alipewa ng'ombe, ng'ombe zililetwa kwa hiyo boma. Sasa kama huyu mwanadada ameolewa tena, ng'ombe zitaletwa tena kwa hiyo hiyo boma mara ya pili.
Zinapelekwa kwa ile boma mara pili. Hiyo ndio anajaribu kueleza.
Yeah. Sasa
Yaani okay, kile ambacho anasema in a nutshell ni kwamba ataolewaje kwa boma moja na msichana wake? Wachana huu mfano wa ng'ombe, tuweke kando. Ataolewaje na msichana wake kwa boma moja? Eh? Yeye ameolewa na kijana wa kwanza, alafu msichana wake anaolewa na kijana mdogo kwa hiyo boma.
Gidi, nikuulize, wewe ni ndugu yangu, umeoa msichana, mimi naweza oa dada huyo bibi yako?
Kama sisi ni mandugu ni sawa, lakini kama ni wewe ni mtoto wangu, ni kama kijana wako anaenda kuoa kwa boma ambapo umeoa mama yake.
Yes.
Unaelewa vile hapo kuna kesi.
Hapo umejaribu kunieleza vizuri sasa.
Anaoa
Yeah.
dadake mke wako, na huyu ni mtoto wako.
Yeah.
Kwa hivyo nyinyi wawili mmeoa kwa boma moja.
Yeah. Hapo naona sasa, hapo nimekuelewa. Yeah.
I had to bring the example home.
No, you have to bring it home, but simplify, but it was like x times y plus 2.
Hebu.